Ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 100 tangu vita hiyo imalizike, ambapo wanatajwa watu 7 akiwemo mwanamke mmoja chini ya uongozi wa Chief Kinjikitile ambao waliongoza vita hiyo iliyoanzia kijijini Ndete, kata ya Kipatimo, wilayani Kilwa na kusambaa katika mikoa ya Pwani, Mtwara, Morogoro, Iringa kupitia machifu mbalimbali na viongozi wa kimila na baadaye kumalizikia Songea mkoani Ruvuma. Akizindua mnara huo, Rais Jakaya Kikwete pamoja na kupongeza Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kuainisha na kutambua maeneo ya kihistoria hapa nchini, amewataka Watanzania kuenzi mashujaa hao kwa kulinda na kudumisha uhuru wa nchi kama hatua ya kuwaenzi mababu zetu waliojitoa muhanga kutetea taifa wakiwa na zana duni.
Waliopambana kukataa kutawaliwa. Alifikia mahali kwamba alipozidiwa nguvu akasema kulikoni kukamatwa mateka. Ni sehemu ya mbegu iliyopandwa ya kudai kutawaliwa, na jitihada ziliendelea hadi 1961 nchi yetu. Kwa hiyo kuwakumbuka wazee hawa ni haki yao. Kuwakumbuka wazee wetu hawa ni kujikumbusha historia yetu. Lakini kwa sasa tunajikumbusha jambo moja kubwa, nalo ni kulinda uhuru wa nchi yetu. Kama hao walipigania baada ya kutawaliwa, ni kuzuia tusitawaliwe. Kudumisha uhuru wetu ni kazi kubwa, kazi ya msingi. Nchi ikatekwa, kulinda na kudumisha uhuru.
Awali, Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Shamsa Mwangunga amesema chini ya mpango wa wizara hiyo wa kuongeza pato la taifa kupitia utalii wa utamaduni, tayari wameanzisha vituo vya utalii wa utamaduni katika wilaya 30 zenye kumbukumbu za vivutio vya kihistoria na utamaduni.
Utalii wa utamaduni. Kwa kutambua kuwa Tanzania tulikuwa nyuma kwa utalii wa utamaduni, tayari wizara yangu imejiwekea mikakati ya kukuza utalii wa utamaduni hapa nchini. Hadi mwaka huu 2010 tayari wizara inaratibu miradi 27 ya utalii wa utamaduni kwenye mikoa 8.
Nikiripoti kutoka katika msafara wa Rais wilayani Kilwa mkoani Lindi, ni Renatus Mtabuzi wa ITV.
Kutokana na upungufu wa walimu wa sayansi Tanzania, zaidi ya walimu 200 kutoka Marekani watawasili nchini mwanzoni mwa mwezi wa 9 kwa ajili ya kufundisha masomo ya sayansi kwa wanafunzi wa sekondari. Mwanahabari wetu Ahmed Segule anaripoti.
Hayo yamesemwa na balozi wa Marekani nchini Bwana Alfonso Lenhardt wakati wa kukabidhi vitabu zaidi ya 800,000 vya sayansi kwa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi, na kusisitiza vitabu ambavyo ni vya awamu ya kwanza ambavyo vitasambazwa bure katika shule ya sekondari nchini.
We urge the government of Tanzania to do the same and ensure that your education policies promote a strong and competitive publishing industry through open and transparent procurement of learning materials.
Mkurugenzi kutoka chuo kikuu cha jimbo la South Carolina ambapo vitabu hivyo vimechapishwa, Dr. Leonard McTire amesema vitabu hivyo ambavyo ni vya hisabati, kemia, fizikia pamoja na biolojia ni kwa ajili ya kidato cha kwanza na cha pili.
Or year one of the 3-year project. Finally, I submit to you that in this global community, the future of every society lies in the education of its children.
Mapema kabla ya kukabidhiwa vitabu hivyo, Waziri wa Elimu, Mafunzo ya Ufundi Mheshimiwa Profesa Jumanne Maghembe amesema sekta ya elimu nchini imekuwa ikikabiliwa na changamoto ya upungufu wa vitabu na wataalamu kwa muda mrefu.
In the year 2005, our capacity to deliver university graduate teachers was 6. Next month, 12,124 graduate teachers to school. In our effort to improve quality of education that is delivered to our schools.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Ahmed Segule wa ITV.
Wazee wa Chama cha Mapinduzi wilayani Igunga mkoani Tabora ambao wamedai kufuata taratibu za kumuona mwenyekiti wao Rais Jakaya Kikwete ana kwa ana bila mafanikio, wamemuomba kuangalia upya uteuzi wa wagombea walioaminika kupitishwa katika majimbo kwa njia ya rushwa kama hatua ya kunusuru kutoweka kwa nguvu ya chama katika majimbo yaliyodumu kwa miaka mingi. Wazee hao wamefika ITV baada ya juhudi za kufikisha ujumbe wao kwa uongozi wa chama ngazi ya juu kutozaa matunda.
Lakini sasa hawa kipindi hiki hakuitwa hata mgombea mmoja, wagombea wengine hawakuitwa, anapitishwa tu Rostam bila hata kuitwa wengine. Sasa tukajiuliza maana yake nini? Lakini huko nyuma vile vile Rostam alikuwa anasema mimi nilikuwa sina shida ya kugombea isipokuwa nimeambiwa na wakubwa.
Uchaguzi haukutendeka haki kwa jinsi sisi tulivyouona. Kwanza vitu vingi ambavyo vinavyokatazwa, rushwa rushwa, lakini rushwa ilikuwa inatendeka nje nje, wazi wazi, tunaiona hivi hivi, kitu ambacho kimetuleta hapa mpaka watu waelewe kwamba sisi kweli tuna uchungu na chama chetu. Kwa nini chama chetu kinaendeshwa namna hiyo? Kinapelekwa hivi hivi wazi tu, vijana wetu waharibikiwe. Sasa hicho kitu kimetushtua sana.
Tuwe waangalifu kwa sababu sasa hivi tumechagua viongozi ambao sio waadilifu, wanashindwa hata kufuata utaratibu wa chama. Wagombea ni wa chama kimoja, anasikilizwa mmoja katika wanachama 9. Wamepeleka malalamiko yao mkoani, wilayani pale hawakusikilizwa, wakapeleka mkoani hawakusikilizwa. Neki yenyewe haikuwasikiliza, inatoa tu maamuzi. Sasa hiki chama kinaenda wapi?
Watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro wamelalamikia kampuni ya African Japan Technology Motorcycle Industry ya jijini Dar es Salaam inayomilikiwa na mgombea urais tiketi ya chama cha TLP Bwana Mutamwega Mgaiwa kuwa tapeli kiasi cha shilingi milioni 18 na laki 8. Mwandishi wetu Fadhila Omari anaripoti kutokea Rombo.
Wakitoa malalamiko hayo kwenye kikao baina yao na mkuu wa wilaya ya Rombo Bwana Peter Toima, wamesema fedha hizo walizitoa kwa madai ya kuletewa pikipiki tangu kipindi cha mwaka 2005 mpaka sasa hawajapatiwa pikipiki hizo. Watumishi hao wapatao 61 kutoka idara ya elimu, kilimo, mifugo, ushirika, afya na TRA waliingia mkataba wa kupatiwa pikipiki kwa kulipa viwango mbalimbali vya fedha bila mafanikio, ambapo wameiomba serikali kuingilia kati suala hilo ili kuhakikisha wanapatiwa pikipiki hizo kabla ya tarehe 20 mwezi huu.
Kilichotupelekea tukaja kukutana na mkuu wa wilaya leo ni kutokana na tatizo hilo la utapeli tulilotapeliwa na kampuni hiyo ya Japani kwamba watatukopesha pikipiki. Hasa kwa awamu ya kwanza 2005 tukawa tumetoa shilingi 300,000 kila aliyekuwa anahitaji kupewa huu mkopo.
Mnamo mwezi Agosti na Septemba 2005, kampuni Africa Japan Technology Motorcycle Industry Company Limited iliyopo Ubungo Bus Terminal, Dar es Salaam, inayomilikiwa na Bwana Mtamwega Hati Mgaiwa, Manase Mtamwega Mgaiwa na Baraka Sulemani Mtamwega ilitambulisha rasmi ofisini kwa Deti Rombo kwa lengo la kuendesha shughuli za ukopeshaji wa pikipiki za bei nafuu kwa watumishi wa halmashauri na serikali ya Tanzania. Mkurugenzi huyo pamoja na kampuni yake ya Africa Japan Motorcycle Industry Company Limited hadi sasa hawajaleta pikipiki hizo wala hakuna mawasiliano yoyote.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Rombo Bwana Peter Toima amethibitisha kuwapo kwa madai hayo ya watumishi hao na kuahidi kuyafuatilia ili kuyapatia ufumbuzi mapema iwezekanavyo.
Kama kawaida ya kusikiliza kero hizi za wananchi wa Rombo, hata mimi watumishi nimesikiliza kero hizo na wala hatukukaa kimya. Hatua nilizozichukua ni pamoja na kuishirikisha taasisi yetu TAKUKURU juu ya tatizo hili, juu ya kero hii.
Naye mkuu wa taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa TAKUKURU wilaya ya Rombo Bwana Chuzela Shija amewashauri watumishi hao kufungua kesi ya madai mahakamani ili taratibu za kisheria zichukuliwe.
Jambo jema ni kufanya swala la kisheria zaidi, kwamba ifike wakati mfungue kesi ya madai ili wakati huyu mtu ana process na nyie mnakuwa na nguvu ya kisheria zaidi.
Nikiripoti kutoka Rombo, mimi ni Fadhila Omari Wa ITV.
Zikiwa zimebaki siku mbili za zoezi la uchukuaji fomu za uteuzi wa kugombea nafasi za ubunge na udiwani hapa nchini, katika jiji la Dar es Salaam, takwimu zinaonyesha idadi kubwa ya vyama vimejitokeza kugombea nafasi ya ubunge tofauti na udiwani katika majimbo na kata za jiji hilo. Mwanahabari wetu Salum Mkambala anaripoti.
ITV ilitembelea katika wilaya zote tatu za jiji hilo na kukuta idadi kubwa ya wagombea watarajiwa imejitokeza kuchukua fomu za kuteuliwa kugombea nafasi ya ubunge, zoezi ambalo linatarajiwa kumalizika Agosti 19 mwaka huu. Akizungumza na ITV, msimamizi wa uchaguzi katika jimbo la Ilala lenye majimbo matatu, Ukonga, Segerea na Ilala, Bwana Gabriel Ifuimbe amesema kati ya vyama vya siasa 18 vitakavyoshiriki katika uchaguzi mkuu ujao, vilivyojitokeza kuweka wagombea katika majimbo yote ni 8 na jumla ya wagombea watarajiwa 33 wamejitokeza kuchukua fomu, ambapo nafasi ya udiwani katika kata ya Kivukoni vyama vitatu tu kati ya 18 vimejitokeza kuchukua fomu kuteuliwa kugombea nafasi ya udiwani.
Lakini tarehe ya uchukuaji fomu bado. Mtu anaweza kuchukua leo, anaweza kuchukua kesho, kesho kutwa, lakini lazima tarehe 19 inapofika saa 10 awe amerejesha fomu.
Kwa fomu hizi uzirejeshe kabla ya urejeshe tarehe 19 kabla ya saa 10 kamili jioni, na nakupa siku 3 kuanzia siku ya leo baada ya kuzijaza fomu hizi. Kama zitahitaji marekebisho yoyote au unataka kupata ufumbuzi wote kuhusu fomu hizi uzilete hapa.
Aidha, katika wilaya ya Temeke, msimamizi wa kituo hicho Bwana Steven Kongo amesema wilaya hiyo yenye majimbo mawili ya Kigamboni na Temeke, vyama vilivyojitokeza ni 14 na idadi waliochukua fomu ni 26, ambapo katika jimbo la Kinondoni lenye majimbo matatu Kawe, Ubungo na Kinondoni, idadi waliochukua fomu za ubunge ni 34.
Sasa zoezi limekwenda vizuri, na katika jimbo letu la Temeke tayari vyama 12 vimekwisha teua wagombea na tayari wamekwisha chukua fomu ili wakajaze. Na katika jimbo la Kigamboni tayari vyama 14 vimekwisha teua wagombea nao tayari wamekwisha kuja kuchukua fomu.
Hata hivyo, katika baadhi ya majimbo wagombea watarajiwa walijitokeza katika ofisi hizo huku wakisindikizwa na wafuasi wao kwa mbwembwe. Kutoka Dar es Salaam, Salumu Mkambala, ITV.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imewafikisha mahakamani Bwana Frederick Mwakalebela na mkewe Bi Selina Mwakalebela kwa tuhuma ya rushwa katika mchakato wa kura za maoni za kumpata mgombea ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi jimbo la Iringa mjini. Kutoka Iringa, mwanahabari wetu Lauren Mkumbata anaripoti.
Katika kesi ya msingi, Mwakalebela alifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Iringa kwa ajili ya kusomewa shitaka la kwanza ambalo ni kesi ya jinai namba 4 ya mwaka 2010 inayohusiana na kutoa hongo kinyume cha sheria namba 15 kifungu cha kwanza B cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU ambayo imesomwa pamoja na sheria namba 21 kifungu cha kwanza A na sheria namba 24 kifungu cha 8 ya sheria ya gharama ya uchaguzi ya mwaka 2010. Kesi hiyo inayosikilizwa na hakimu wa mahakama ya wilaya ya Iringa Mheshimiwa Festo Lwila, ambapo mwendesha mashtaka wa TAKUKURU Imani Mtume akisaidiana Priska Mseka wamedai mahakamani hapo kuwa Mwakalebela alitenda kosa hilo mwezi Juni mwaka huu katika kijiji cha Mkoga katika manispaa ya Iringa. Bwana Mtume amedai kuwa Mwakalebela anatuhumiwa kutoa hongo ya shilingi 100,000 kwa mwenyekiti wa kijiji hicho Hamisi Ruhanga ili kuwashawishi wapiga kura 30 wa Chama cha Mapinduzi kumpitisha katika kura za maoni aweze kuwania nafasi ya ubunge katika jimbo hilo katika uchaguzi mkuu ujao. Katika shauri la pili, kesi namba 8 ya mwaka 2010 inayosikilizwa na hakimu mkazi wa mahakama ya mkoa wa Iringa inayowakabili watuhumiwa wote Fredrick Mwakalebela na mkewe Selina Mwakalebela, mwendesha mashtaka wa TAKUKURU Imani Mtume amedai mbele ya mahakama hiyo kuwa watuhumiwa hao kwa pamoja wanakabiliwa na kosa la kutoa hongo ya shilingi 100,000 kinyume na vifungu vya sheria vilivyotajwa katika kesi ya msingi. Watuhumiwa wote wamekana kutenda kosa hilo, ambapo katika kesi ya msingi hakimu anayesikiliza kesi hiyo Festo Lwila alisema dhamana iko wazi kwa Mwakalebela na kutoa masharti ya dhamana hiyo ambayo ni pamoja na ahadi ya shilingi milioni 5.
Ambapo katika kesi ya pili hakimu watuhumiwa wote wamedhaminiwa hadi Septemba 15 kesi hiyo itakapotajwa tena. Laurian Mbata, ITV, Iringa.